Haleluya. Hebu huyo mama amepita hapa, Even, hebu njoo. Even. Hivyo hivyo, hebu kimbia tu hivyo hivyo, alafu nikazie macho. Wewe. Wewe. Nyosha mkono pale. Sema kama Mungu wangu aishivyo, nafuta kensa yako. Sema naifuta. Hata kwenye boma langu haitatajwa. Naifuta mara ya 5. Iondoke kwangu na kwa watoto wangu. Sema toka 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Hebu tusimame haraka haraka, tukimbizane na muda. Inua mkono wako juu, naomba nisomee kitabu cha Luka 5. Mwacha baki hapo hapo tu. 5 5 hapo hapo, mstari wa 3 ndo na point na wa 4, lakini nisomee haraka haraka.
Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, nasoma kwa msaada wa Bwana. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo ya pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simioni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Tosha. Haleluya. Inua mkono wako juu. Wangapi wanao imani? Tukiangalia hapo kuanzia mstari wa 3 tunaweza tukajifunza Petro alikuwa hana imani hata kidogo, lakini Yesu alipomwangalia aliona hiki ni chombo. Haleluya. Hiki ni nini? Ni chombo. Biblia inasema kwamba Yesu alipokaa pale, pamoja na kwamba watu walikuwa ni wengi, walikuwa na msonga isivyo kawaida, lakini ilibidi watu walivyokuwa ni wengi mpaka anaingia baharini au kwenye ziwa anahudumia. Haleluya. Haleluya. Basi Yesu akamwangalia Petro jinsi alivyochoka, jinsi gani ametaabika usiku kucha bila kupata samaki. Akaanza kulalamika, hata anapoambiwa shusha nyavu anaanza kulalamika. Anasema iwezekani nimekesha usiku kucha bila kupata kitu. Lakini pale kuna imani aliyoitengeneza pale. Akasema kwa neno lako nitashusha nini? Nyavu. Haleluya. Aliona nini? Aliona nini? Aliona miujiza ambayo Yesu alikuwa anaitenda. Akasema na sasa hata mimi ikiwezekana naenda kufanikiwa. Inua mkono wako juu. Sema Yesu Kristo, mimi ni Petro wa pili Yesu. Imani ninayo. Sema na mimi siku hii ya leo nikakutana na muujiza wangu. Miujiza yangu. Nimeteseka miaka mingi Yesu, lakini sasa ninayo imani. Sema neno moja tu, na mimi naenda kushusha nyavu Nyavu ya leo sema ni neno au kuomba, ili unibariki, ili unibadilishe Yesu. Haleluya. Ukienda pale chini kidogo ukaona kwamba Biblia inasema baada ya Petro kufanikiwa samaki wengi, aliwaita washirika wake. Haleluya. Wakina Yohana, kina Yakobo na nani, akawaambia njoni. Haleluya. Na wale walipokuja kuanzia siku ile, historia haielezei kile chombo imekuja kuwaje, lakini mwishoni Petro alikuja kukumbuka kile chombo tena. Sema kama Mungu wangu aishivyo, hakuna kurudi nyuma, nitasonga mbele. Kuanzia sasa Yesu anaenda kubadilisha maisha yangu, anaenda kubadilisha historia yangu. Mateso yaliyoko ndani yangu, kasirika, sema nayapuputisha hapa, nayapuputisha hapa, yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tangu nimekupata Yesu sijawahi kujuta. Kila siku unabadilisha maisha yangu na unabadilisha historia yangu. Wanaoniona leo, kesho sema watachanganyikiwa, watachanganyikiwa. Ninajua Yesu, yako mengi niliyoyatenda pasipo kujua. Naomba unisamehe Yesu, naomba unisamehe, kwa sababu Petro aliyajua hayo, akasema toka mbele yangu, kwa sababu mimi ni mchafu. Haleluya. Nilikuwa nazungumza juzi nikasema kwamba wengi wanajua wavuvi ni jinsi gani walivyo. Haleluya. Wavuvi wana aina nyingi za uvuvi wao. Ukitaka kujifunza mambo mengi, nenda za nyumba ya Mungu pale, mahali popote pale. Mtu mwingine unaweza kuona ametoka tu, ana mashua yake pale, akitoka tu yamkini ametoka kwa mganga, anavyokimbia akiingia kule, anaingia wapi? Baharini. Ni namna ya kuvua ili apate nini? Samaki. Lakini Petro alijaribu miaka yote, hakuna mafanikio. Haleluya. Lakini alipokutana na Yesu tena, Yesu akamwambia shusha nyavu pale kilindini. Na yeye anasema usiku kucha nimefanyaje? Nimevusha. Anashangaa yule mtu imekuwaje? Sema baada ya muda tu naenda kushangaa, mateso yaliyokuwa ndani yangu sintayaona tena, yatabaki hapa. Historia yangu mbaya nayo itabaki hapa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, karibu kwenye maisha yangu, ili ubadilishe maisha yangu, ubadilishe hata tembea yangu Yesu. Niko tayari Yesu. Haleluya. Nisomee tena kitabu cha hiyo Luka 19. 19.
Luka sura ya 19.
Naam.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
Tosha, hebu kidogo hapa, inua mkono wako juu. Sema Yesu Kristo,
Yesu Kristo, wewe ni wa ajabu.
wewe ni wa ajabu. Unabadilisha mpaka historia ya matajiri.
Unabadilisha mpaka historia ya mataifa.
Najua leo utanibadilisha Yesu. Utanibadilisha. Ukisikiliza pale alipoanzia pale kwanza, unasikia habari za kwake kwamba alikuwa ni mtoza ushuru. Haleluya. Alafu neno pale chini nasema tena alikuwa ni tajiri. Wewe usiogope maneno watu wanaokunenea. Ukipeleka injili kwao wanakutukana na kukudhihaki, waambie bado wakati wako. Haleluya. Bado wakati wako. Endelea kusoma.
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Tosha. Haleluya. Wangapi wanataka kumuona Yesu leo? Hebu njoo wewe. Huyu wa nyuma. Huyu hapo, nataka wale watu wabishi. Wabishi. Wewe nataka wabishi. Nani huyo? Na wewe, na wewe. Nataka wale watu wabishi. Nataka watu wabishi. Funga macho yako. Fungeni macho. Nyosha mkono ninyi hapa. Sema Yesu asante. Asante Yesu. Hawa wanatamani kukuona Yesu. Naomba wakuone kidogo tu Yesu. Wakuone. Wakuone. Wanasema wameomba karibu mwaka mzima hawajawahi kukuona. Leo wanataka wakuone, au waone utiisho wako, au waone tetemeko lako, waone nguvu zako. Amen. Wanyoshe mikono, waambie kama Mungu aishivyo. Tunahesabu mpaka 7. Itakapofika 7, mfungue macho. Sema na iwe hivyo. Sema Yesu asante. Naomba uwaone Yesu. Uwaone Yesu. Sema shuka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Fungua macho, sema 7 kwa jina la Yesu Kristo. Afungueni macho. Fungua macho. Macho hayafunguki jamani. Fungua macho. Haleluya. Haleluya. Hebu nikazie macho. Fungua macho. Fungua macho chap chap, fungua macho wewe chap chap. Simama. Fungua macho chap chap. Fungua macho chap chap. Pokea uponyaji haraka haraka. Pokea haraka kwa jina la Yesu Kristo. Aingie kwenye maisha yako, abadilishe. Abadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Abadilishe, anaingia kwako, abadilishe. Abadilishe maisha yako. Abadilishe kazi yako. Huyo hapo, huyo hapo, fungua macho muangalie. Abadilishe maisha yako. Afungue maisha, funikazieni macho ninyi wawili. Huyo hapo, fungueni macho, huyo hapo. Fungueni macho, ndio huyo hapo. Huyo hapo, fungua macho, wewe simama. Funga macho, alafu fungua muone. Chap chap, fungua macho muone. Fungua macho muone, abadilishe kazi yako, heshima yako, kibali chako. Abadilishe chap chap. Abadilishe chap chap maisha yako. Fungua macho chap chap, fungua haraka haraka. Fungua chap chap haraka haraka, aone haraka haraka, aone. Fungua haraka aone. Muonyesha anajua mahali pa kuingia ni wapi. Kwa nini uteseke namna hiyo? Anataka badilisha maisha yako siku ya leo, kazi yako siku ya leo. Anaingia kwenye maisha yako. Lazaro alikubali pamoja na utajiri wake na heshima yake, akasema mimi nitakwenda, nitapanda juu ili nimuone. Najua ataingia kwenye mji wangu, ataingia kwenye mji wangu. Fungua macho tu, anakuja. Fungua macho tu, funga macho yako, fungua macho haraka, fungua macho mumuone, aingie kwenye maisha yako, abadilishe maisha yako haraka haraka. Fungua macho haraka haraka, abadilishe chochote kile, abadilishe watoto wako, abadilishe kazi yako haraka haraka. Yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari kuingia kwenye maisha yako, kwenye kazi yako. Fungua macho, angalia tu, angalia juu pale. Fungua macho haraka haraka, aingie kwenye afya yako haraka haraka, abadilishe, abadilishe. Anaenda, fungua macho, angalia juu, funga macho, alafu fungua, angalia huko juu, fungua haraka, fungua haraka uone, abadilisha haraka yote yaliyoibiwa, yote haraka haraka, angalia juu, angalia juu haraka haraka, Angalia, fungueni macho, funga macho. Alafu fungua, angalia, fungua, angalia, chap. Fungua macho, angalia haraka haraka. Abadilishe maisha yako, abadilishe kazi yako haraka haraka. Haraka haraka anabadilisha, abadilisha haraka haraka. Hebu funga macho yako. Funga, angalia juu pale kwenye ule msalaba. Aya, funga. Aya, fungua, angalia pale. Haraka haraka anabadilisha maisha yako, anabadilisha maisha ya watoto, anabadilisha chochote kilichoibiwa. Yesu anaenda kubadilisha hiyo hapa, anabadilisha, abadilisha haraka haraka, anaenda kubadilisha, anaenda kubadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Anaenda kubadilisha mgongo, anaenda kubadilisha bega, anaenda kubadilisha haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Anaenda kubadilisha watoto wako, kazi yako, mgongo kwa jina la Yesu Kristo, pesa, chochote kile, baraka lazima zimiminike mbele yako haraka haraka. Lazima, lazima badilishe maumivu yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu asante, Yesu asante. Nikazie macho, gusa hapa, shika po tu maisha, nikazie macho. Huyu anaingia, 1, 2, 3, huyu hapa anaingia, badilishe, anabadilisha chap chap. Hayo mateso yabaki hapa, yabaki hapa haraka haraka, yabaki hapa haraka haraka, yabaki hapa haraka haraka, yanabaki hapo haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Yanabaki hapa, mateso yote, magonjwa yote lazima yabaki hapa. Petro baadaye wote walifurahi, alifurahi maana aliacha na ile mizigo aliyokuwa nayo akaamua kufuatana na Yesu. Na wewe leo nakushauri katika jina la Yesu Kristo, neno la Yesu ni uponyaji. Amuru, amua kuanzia sasa, amua kuanzia sasa, amua kuanzia sasa ili upone. Simama, wache mpe mtu mtoto haraka haraka, haraka haraka, angalia juu tu, angalia juu tu, funga macho, fungua uangalie, alafu fungua. Huyo hapo abadilishe maisha chap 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 chap, anabadilisha, anabadilisha chap, anabadilisha chap. Huyo hapo abadilishe, anabadilisha maisha yako. Lazima abadilishe maisha, abadilishe ndoa, abadilishe kazi ulionayo, anabadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yote yanabaki hapa, yatabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za kukataliwa nazo zitabaki hapa. Simama haraka haraka, tembea tu, tembea tu, maisha yako yanaenda kubadilishwa. Tembea tu, ukiangalia, angalia hata juu, angalia juu, maisha yabadilishwe, yanabadilishwa. Maana yake ile dhambi unadhania kwamba ipo inaenda kufutwa leo. Maana Petro alisema mimi ni mwenye dhambi toka, yaani maana yake hata wewe ustahili hata kidogo, lakini Yesu akiingia kwenye maisha yako anaenda kubadilisha. Mwacha aingie kwenye maisha yako, mwacha aingie kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, abadilishe vyote. Anaenda kubadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Anaenda kubadilisha, anaenda kubadilisha, anabadilisha ya maisha, maisha. Mateso yote yabaki hapa. Haijalishi ni nani amesimama, haijalishi ni nani aliyesimama. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, mateso yote yanabaki hapa. Kama umaskini wa Petro, sema kama umaskini wa Petro ulibaki pale, hata mimi wa kwangu nabaki hapa. Yesu anaenda kubadilisha maisha yangu, anaenda kubadilisha watoto wangu, anaenda kubadilisha heshima yangu. Hawatainuka tena wanaonipiga kwa siri. Sema na wapuputisha hapa, sema wabaki hapa, washtaki wangu wote wabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema baki hapa, baki hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa nimenyoosha mikono yangu, Yesu nitumie kama upendavyo, niko tayari Yesu. Asante Yesu. Mshangilie Yesu. Haya, nendeni mkakae, piteni hapa. Tayari wewe ni mtumishi wa Mungu. Haraka haraka. Kwaherini.
Namnyosha kidole, pita haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Hebu shika papa tufanye. Sio nini kiko ndani. Nini? Fanya. Fanya mwenyewe abaki hapa mama. Weka abaki hapo. Hebu nyosha mkono. Sema Yesu asante. Ewe adui sikia. Kama Mungu wangu aishivyo, ubaki hapa. Ubaki hapa. Roho ya mauti sikia. Sema toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Sema inabidi ukimbie ewe roho ya mauti, kwa sababu amekutana na bosi, yaani Yesu Kristo. Kwa herini, kwa heri moja, mbele kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu gusa kwenye mguu wa kulia, kwenye kisigino, kama ni huo, huo huo. Umegusa tu, hujasema baki hapa. Kwa bado iko hapo. Yaani maana yake kila utakapopiga hatua hakuna mafanikio. Sema mafanikio yangu yapo. Sema nayaona. Wanaogusa miguu yangu, sema ole wao. Ole wao. Sema kuanzia sasa nikijenga nyumba itamalizika. Watoto wangu wakisoma watamaliza shule, hakuna kuanguka kifafa. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Simama mamangu, tembea wewe, chap chap. Hey, tembea. Tembea tu kusema nyumba, nyumba, nyumba tu, sema tembea tu, sema nyumba. Sema nyumba tu. Sema nyumba. Unaweza ukawa ni mshawishi mkubwa ili watoto wako wajenge nyumba, ili kipindi cha mvua usinyeshewe, au na wao wamekuja sikukuu kwenye msiba wasinyeshewe na nini? Na mvua. Lakini atakapokuja, watakapoanza nyumba kufika kwenye lenta, wale watu wa karibu wanakasirika. Sema kama Mungu aishivyo, hamtaniweza tena, hamtaniweza tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema baraka zangu naziona, naziona. Watoto wangu watapata kazi, watafanya biashara nzuri. Sema toka nyumbani kwangu, toka kwa watoto wangu, achia mikono yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta mashtaka yote. Asante Yesu. Wewe mama, wewe simama. Uya, ya, simama. Pita tu hapa. Pita, pita, pita. Pita, pita tu. Pita tu. Sema mafao yangu.
Gani?
Sema mafao ni taala mwenyewe.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nyosha mkono. Sema Yesu asante. Hata waliosimama mbele yangu, wakasimama mbele ya mama huyu, wakasema hata kula mafao. Sema na wapiga teke waliosimama kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu. Sema na wapiga kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Inua mkono wako, puputisha mateso yote hapa, yapuputishe hapa. Walisema wewe sio kumiliki pesa, wewe sio kujenga nyumba nzuri, sio kumiliki biashara. Sema nitamiliki biashara. Mwache tu anifikie, hata nifikia, mwacheni tu. Mwachie tu aje. Ino mwachie tu aje. Haya njoo nipige. Mwachie tu. Haya njoo nipige, niko hapa. Mwachie kabisa.
Unasemaje? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Sema kwa jina la Yesu Kristo, malango yote waliofunga ya huyu binti kwenye biashara yake wakaweka hapo jiwe, sema napiga teke hilo jiwe. Nani, wachieni tu, wachieni waje, mwachieni. Haya, njoo nipige, njoo nipige basi. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu Kristo, jiwe lililowekwa kwenye biashara yangu, sema naliondoa, naliondoa. Eti jiwe likawekwa watoto wangu wasimalize shule. Sema kama Mungu wangu aishivyo, sema watamaliza na watafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Mwachieni, mwachieni kabisa, mwachieni. Haya, njoo, mwachieni aje, mwachieni kabisa, wala msiogope.
Unalitoa la kwako. Ni la kwako.
Mwachieni, mwachieni, katoka, mwache aje. Haya, njoo. Unasemaje? Unasemaje? Unanipigia saluti, sawa? Afadhali umeligundua hilo. Funga macho niangalie. Mmewahi kuniona kwenu? Funga macho niangalie. Mmewahi kuniona kwenu? Mwachieni, mwachieni. Mwachieni. Unaenda, njoo hapa. Njoo hapa. Simama. Mwachieni na huyo hapo. Unasemaje? Mmewahi kuniona kwenu? Naam? Mwambie asimame. Mguse asimame. Haya, njoo. Sogea hapa. Umewahi kuniona kwenu? Naam?
Hatukai na watu kama hao.
Hamna mtu kama mimi. Inua mkono wako juu.
Hatukai na watu kama hao.
Sema Yesu Kristo. Asante Yesu, kwa sababu mimi ni mtumishi wako. Endelea kunitumia Yesu. Najua utashangaza wengi, hata wachawi watashangaa, kwa sababu watakapokuja kwangu kwenye biashara yangu, sema watakimbia wenyewe, watakimbia wenyewe, watatupa mazagazaga yote. Asante Yesu. Fungua macho na wewe, funga macho. Ujambo? Mwacheni kabisa. Ujambo?
Kwa sababu gani?
Fungua macho.
Raha.
Funga macho. Fungua macho niangalie. Ujambo? Mwacheni. Ujambo?
Sina raha.
Kwa nini?
Kila kitu kinaharibika.
Kila kitu kinaharibika. Inua mkono wako juu. Sema yeyote atakayeinuka kwa ajili yangu kuanzia leo, hata kwa ajili ya kazi yangu, hata kwa ajili ya watoto wangu, sema na mimi naharibu. Nakamata mikono, shaya mikono. Mnasemaje? Mwacheni tu, mwacheni. Mwacheni tu jamani. Unampiga nani? Kwa ajili ya nini? Nimekosea nini? Nimekosea nini? Naam? Inua mkono wako juu. Sema kama Mungu aishivyo, hata roho ya mauti ikitumwa kwangu, sema kamba zote, sema zitalegea, zitalegea. Kuna binti moja yuko pale nyuma pale, huyo huyo, mwambie asimame aje. Mfalme panda juu. Na unasema mtu hafe, hakuna wakufa, hakuna kufa, hakuna kufa. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, roho ya mauti sikia, unabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kamba zote za mauti ulizonifunga mimi, ukafunga watoto wangu, sema nazikata, nakata, nakata moja, Mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Msukume aje huku mbele. Mwachieni eh? Mmekuja kuchukua nini? Mmeitwa?
Niita hapa mimi bwana.
Ni mpuuzi.
Sikai sehemu kama hii mimi bwana. Kuna mbuzi bwana ameniita.
Mguse kichwani, mguse huyo amke, huyo binti haraka haraka. Njoo binti yangu, nikazie macho, nikazie macho. Nataka yule mkubwa sana, sitaki mdogo, nataka mkubwa sana, pande juu. Nikitamka mara ya tatu, 1, 2, 3, panda juu haraka haraka, haraka, panda hapo juu. Naambia mmepanga mipango gani?
Hamna mpango mwingine.
Eh?
Mpango mwingine.
Hamna mpango mwingine. Ni kuua. Kwa nini?
Niulize mamake.
Eh?
Tulimtokea kwenye ndoto.
Mlimtumia
Tulimtokea kwenye ndoto.
ndoto? Akamwambia mama yake. Mama yuko wapi?
Muulize.
Sogea mbele.
Unaharibu mipango ya watu mpumbavu.
Ni kweli alikupigia simu? Alikupigia simu? Akakwambia habari za ndoto?
Anasema anaota nyumbani baba kule kwa bibi, kwa mamangu. Ndio.
Haraka haraka naye panda juu. Kama nani huyu anawasumbua namna hiyo?
Mjomba wake alivyokufa.
Mwachieni, mwachieni wote. Mwachieni kabisa. Mwachieni nyie, mwachieni. Haya malaika msukume aje mbele. 1, 2, 3. Malaika sukuma aje mbele mwenyewe. Aje mbele, sio nyuma, aletwe mbele mpaka hapa madhabahuni. Naongeza malaika mwingine. Haya sukuma aje mwenyewe. Pray God toka hapo. Nasema atakuja mwenyewe. Atakuja mwenyewe. Asukumwe aje mbele, atakuja mwenyewe. Aje mwenyewe. Aje mwenyewe. Ili uniache niendelee kufanya kazi vizuri na achilia usingizi kwako, alale. Mmesema mnaua. Ina mkono wako juu.
Tunaua.
Sema Yesu Kristo, roho ya mauti iliyoko kwangu, kwa watoto wangu, sema inabaki hapa. Eti wakasema mtoto wangu hakuna kufanya mtihani, kama Mungu wangu aishivyo atafanya na atafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti kwa herini, kwa heri moja, mbele kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Yesu. Aya, simama. Simameni, fungua macho nione. Fungua macho na yeye fungua macho. Mna la kusema? Na la kusema? Eh? Na la kusema?
Kuhusiana na nini?
Naam?
Kuhusiana na nini?
Kuhusiana na biashara.
Yupi?
Zote zile namweka we mbele.
Ya nani?
Wikini ya kwake. Malango yote anaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema naenda kufungua malango yote. Mimi nafungua mara ya tatu. Hebu kaa hapa, wewe unayefanya namna hiyo. Angalia kwenye biashara yake, mjeuzie kule. Nafungua hilo lango. 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Haya, fungua macho, angalia. Fungua macho yako, angalia kwenye biashara kuna nini? Fungua macho. Inua mkono wako juu. Sema Yesu Kristo. Sema biashara yangu itasonga mbele. Wanaosimama kwenye biashara yangu baada ya muda sintawaona tena. Sintawaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kama Petro aliacha mitimbwi, sema hata mimi nakimbilia kwa Yesu. Sema nakimbilia kwa Yesu, abadilishe maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema naenda moja, mbele, tatu kwa jina la Yesu Kristo. Simama wewe, mpe mtu mtoto hapo, mpe mtoto huyo. Huyo hapo. Kimbia, sema mtoto wangu apone. Kimbia. Sema mtoto wangu apone.
Wangu apone.
Eh? Sema aponwe, apone. Kasirika, sema hakuna kuchomwa sindano. Nilishasema mara nyingi, adui mara nyingi anaingia hapo kwa mama ananyamaza kimya kwenye ziwa na kadhalika. Mtoto akinyonya ndo nakuta tumbo linapiga kelele na kadhalika. Sasa unaanza kuteseka, mara ni kukimbiza mtoto hospitali na kadhalika. Akichomwa sindano inatulia masaa mawili. Lengo la adui ni pesa zako zifanyeje ziishe. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nimefanya kazi mwenyewe, nitakula mwenyewe, hakuna atakayegusa pesa zangu tena. Sema kwa herini, kwa heri moja, mbele, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Masikio yanaziba, nikazie macho. Nani yuko kwenye sikio nijua ana cheo gani anasababisha masikio kuziba? Haitakiwi kusikia. Huyu ni marehemu. Kwa hiyo nataka mpeleke taarifa marehemu. Embo. Embo. Haya, simama. Simama mwenyewe. Hapo mwenyewe. Amen. Amen. Na hapa amen. Nikazie macho. Nikazie macho. Fungua macho, nikazie macho. Wote mfe. Wote mfe. Wote. Amen. Simama. Nikazie macho.
Yesu. Yesu.
Ziba moja. Nisikie nasema nini? Nikazie macho.
Yesu.
Hilo limeziba tena. Haya, wewe funga. Mfalme aliyekaa kwenye masikio kwa herini.
Yesu.
Wote. Asante Yesu Kristo. Amen. Simama. Asante Yesu Kristo. Muinue yule. Nimefuta usingizi, simama. Moja, mbele, tatu. Simama mwenyewe. Usingizi nimefuta. Haya, tafuta kila kitu. Simama mwenyewe, unaileta fujo. Nimekupa ofa kidogo. Sema zikauke haraka haraka. Zikauke haraka haraka. Nyie mnasemaje? Fungua macho. Fungua macho, mjambo. Nataka nini?
Kunyonga
Kunyonga. Na mnanyonga kweli?
kabisa.
Kabisa. Ninawaua.
Tuache tukae hapo.
Hapa.
Acha tukae hapo.
1, 2, 3, 4, 5. Mko watano tu. Ni watano tu. Kwa hereni. Achia mgongo. Chap chap. Ile tumalizana, achia mgongo. Achia mgongo.
Niachie nafasi kidogo.
Achi. Eh?
Niachie nafasi kidogo nikwambie.
Haya.
Kidogo.
Naachia hiyo. Haya, asante Yesu. Mwacheni haya niambie, fungua macho.
Unajua nini? Niachie kile kitu kidogo hivi. Nimalize.
Inua mkono wako juu. Sema Yesu asante. Kama Mungu wangu aishivyo, kipindi hiki sio cha kuharibika mimba. Sema nakataa yule alaye au anayeua Sema nampasua kichwa mara ya tatu. Sema moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Afi, afi mtu. Nyie mlitaka kuangusha bajaji, upanga huo. Amen. Simama. Amen. Unakaa wapi wewe?
Be.
Unakaa wapi?
Rau baba.
Endeni mkakae. Amen. Amen. Endeleeni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu, shika sadaka yako. Shika sadaka yako, ipeleke mbele za Bwana, ambatanisha na mahitaji yako na maombi yako. Nyosha mkono wako kwenye sadaka. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru mfalme wa amani. Asante Bwana kwa ajili ya matendo makuu. Tazama Bwana, wanao wanaleta sadaka mbele zako. Ninaomba Mungu kazikubali sadaka hizi mfalme wa amani. Bwana, kila mmoja alifika mahali hapa mfalme, ukampe hitaji lake kupitia sadaka hizi. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Basi nakaribisha wahudumu, karibu tuongoze watu kwenye sadaka. Karibuni, tuanze kule nyuma. Karibuni tuwanyanyuke, tuje kwenye sadaka.